Mtazamaji, wakazi katika shamba moja lililoko katika viunga vya mji wa Kitale wanakadiria hasara baada ya maafisa wa kaunti ya Trans Nzoia kuyabomoa makazi yao. Wakizungumza na wanahabari, wakazi hao walalamika kuharibiwa mali yao na waathiriwa wanadai kuwa wana hati miliki za ardhi kutoka Wizara ya Ardhi. Juhudi zetu za kuzungumza na maafisa hao wa kaunti ziliambulia patupu. Zaidi ya familia 40 zimeathirika na ubomoaji wa maboma yao ama ubomozi huo.
Shtukia tu asubuhi, mimi nimeacha watoto, nakuta watoto wamerusha nje malazi, wako wanapomoa nyumba, ila hali sina barua yoyote ya kuambiwa ya kwamba hii shamba nitoke ndani. Sasa ninashangaa mbona wamekuja kunihatarisha katika maisha yangu pamoja na familia yangu.
Tumeona tu watu wa municipality wakija na kuanza kuangusha manyumba za watu ambao wengine wamekuwa wakiishi hapa na familia yao. Zaidi ya familia karibu 40 na kitu wameachwa bila makazi. Wakati tumewauliza kwa oda gani mnaangusha hizi manyumba, wanasema kuwa wametumwa na mkubwa. Hatujui ni mkubwa gani ambaye amewatuma bila oda, ila sisi tunavyojua mashamba haya hayako chini ya municipality ama commissioner ama county government. Mashamba haya tumeallocatiwa na commissioner.
Wamekuja na ku destroy our fence which we acquired legally. We have allotment letters and everything.
And they are saying they have been given an order from the office. So we want the clear picture from this. People are suffering, children are crying, we don't have even food as we are talking now.